Swali namba 7 kama nilivyosema tutaenda kulifanyia kazi alafu majibu yatatolewa hapa. Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba sasa swali namba 8 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutoa haki mbalimbali kwa wafungwa walioko magerezani kwa mujibu wa sheria. Haki ya faragha kwa wafungwa na wenza wao itaanza kutolewa pale ambapo mifumo ya kisheria na miundombinu ya magereza itakapokidhi kutolewa kwa haki hiyo. Masuala mengine yatakayozingatiwa ni usalama, mila na desturi za Watanzania, kwani haki hiyo inatakiwa kutekelezwa kwa faragha.
Mheshimiwa Bahati Ndingo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni mifumo ipi ya kisheria ambayo mpaka sasa haijatengenezwa? Lakini swali langu la pili, mchakato huo utachukua muda gani ili wafungwa wetu waweze kupata haki hiyo ya msingi na tumpunguzie kazi balozi wa afya ya akili?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali yote mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bahati kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza ninaomba ieleweke kwamba swala la ndoa, la tendo la ndoa si haki ya msingi. Ni haki, lakini si haki ya msingi. Haki ya msingi ambayo tunatoa kwa wafungwa: chakula, mavazi, malazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika jibu langu la msingi kwamba kuna mambo mengi ya kuyazingatia ambayo yanapaswa kufanyika kwanza kabla ya kuruhusu haki hiyo ambayo Mheshimiwa mbunge anaipigania. Na hata ukiangalia katika nchi ambazo zilizoendelea, basi utaratibu huo haupo kama hivyo. Kuna utaratibu ambao wale wafungwa wanapelekwa kwenda kutembelea familia, sio inafanyika katika magereza. Lakini ukitaka kufanya ifanyike katika magereza, unahitaji kwanza kuangalia mambo ya miundombinu, masuala ya kisheria na masuala ya mila yetu na desturi. Kwa sababu wakati mwingine inakuwa sio jambo jema kwa mila zetu na desturi kwamba kila mtu anajua kwamba sasa hawa wanakwenda kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba kwa maelezo hayo naomba Mheshimiwa Bahati aridhike na majibu yangu ya msingi.
Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni kwa nini serikali isiweke utaratibu wa kuwawezesha mahabusu au wafungwa kupata fursa ya kuzungumza na familia zao walau mara tatu mara moja kila baada ya miezi mitatu, kuliko ilivyo kwa hivi sasa unaongelea kwenye nondo unakuta hamna usikivu wowote ule?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Matiko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, suala la namna ya kuboresha utaratibu wa kuzungumza hizo na wenza wao, jamaa zao, ni jambo ambalo linazungumzika na familia zao. Ni jambo ambalo linazungumzika. Kimsingi ni kwamba tukubaliane kwamba sasa hivi utaratibu huo upo, labda Mheshimiwa Esther yeye haridhiki na juu ya ile frequency ama muda. Hasa leo linategemea na mambo mengi na mazingira, kwa sababu masuala ya magereza yanazingatia usalama, kwamba watu waliopo ndani na watu ambao wanakuja ni lazima mazingira ya magereza yaendelee kulindwa kiusalama ili wanaokuja wasihatarishe usalama wa magereza na wafungwa waliopo ndani. Na ndio maana utaratibu huo umewekwa kwa sasa hivi. Lakini pale ambapo miundombinu itaruhusu na pengine utaratibu wa kuweza kuona mara kwa mara si jambo baya, lakini nadhani jambo ambalo linahitaji kuangaliwa na kutafakariwa kulingana na mazingatio ya hali ya kiusalama ya magereza yetu.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, swali fupi la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Magereza zetu zimekuwa na tatizo ambalo linatokana na hili swala la msingi kwamba kwa kuwa hawa watu wanakosa faragha, wengine wanakuwa wanafanya vitendo wenyewe kwa wenyewe mle magerezani. Lakini je, serikali ili kupunguza hivyo vitendo vya watu kugeuzana wenyewe kwa wenyewe magerezani inachukua hatua gani kupunguza vitendo hivyo ambavyo vinapelekea kwa kinyume hata na mila na desturi zetu?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwakasaka kama ifuatavyo. Kuna njia nyingi ambazo serikali inachukua. Lakini kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi katika magereza yale. Na kuimarisha ulinzi kuna njia nyingi vile vile. Tuna mfumo wa kiintelijensia kupata taarifa kabla matukio hayajajitokeza. Lakini kuna utaratibu ambao askari waliopo katika magereza kuangalia mienendo na mazingira ya wafungwa katika magereza na tabia zao vile vile. Lakini kubwa zaidi ni kwamba sasa hivi kupitia serikali ya awamu ya sita kuna mikakati kabambe ya kufanya maboresho makubwa katika vyombo vyetu vya usalama. Moja ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha na kuboresha miundombinu ya magereza ili kutenganisha kati ya wafungwa na wafungwa. Kwa mfano, kutenganisha kati ya wafungwa wenye umri fulani mpaka umri fulani, wenye historia ama rekodi ya uhalifu zaidi kuliko wengine na mambo mengine, ili kutoa nafasi kwa kuweza kupeleka nguvu zaidi ya uangalizi katika maeneo ambayo yanastahili kulingana na uzito na changamoto ya mfungwa husika.